Karibu kwenye kipindi chako bora na pendwa cha Mahaba Leo. Leo ndani ya kipindi changu niko na mgeni wangu mezani mwangu hapa. Tunatamani kusikia mengi kuhusu yeye na tunatamani kusikia mazuri sana ya kujifunza kupitia yeye. Na leo najikita zaidi kwa zile tabia za mwanamke ama mwanaume ambaye kashachoshwa na mahusiano. Je, huwa ni watu wanakuwa na tabia gani labda, ama huwa wana vituko gani wanavyoviendeleza kuvifanya kwenye mahusiano ambao anajua kabisa nishachoshwa na haya mahusiano, ila kumwambia mwenza wake inakuwa ni ngumu. Labda je, tabia gani huwa wanazifanya mpaka unajua kabisa hapa mahusiano hayapo tena, tushachokana labda. Karibu mgeni wangu, habari za usiku huu kwanza?
Salama.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Natumaini uko vyema kabisa.
Ya, niko vyema.
Karibu kwenye mada yangu na natumaini umeisikia vizuri.
Ya, nimeisikia.
La.
Mtu ambaye amechoka kwenye mahusiano na anataka kuondoka bila wewe kukupa taarifa ama kujua. Kuna dalili huwa zinaonekana. Kuna red flag atakuwa anakuonyeshea. Kama ni mtu ambaye alikuwa anakutafuta labda anakutumia message, mfano labda ni mwanamke anakutumia message morning, wewe huzioni tena.
Zinakuwa zinapungua.
Zinakata. Labda mchana atakuuliza baby umepata lunch? Haulizwi. Mnakuliana buyu hapa mpaka labda saa 6 saa 7. Ndio unakuja unamuona mtu, hey baby I'm sorry nilikuwa busy. Unaendeleaje lakini umeshindaje? Okay nalala nimechoka sana leo. Mtu analala. Na muda huo anakuambia baby nalala, unamkuta online.
Yuko anachati na.
Yes, unamkuta online anaendelea tu ana post ana hivyo unaona. Au unamkuta mtu yuko kaingia TikTok yuko live na mtu amekuaga kwamba amechoka anahitaji kupumzika. Ya kwa unakuta kwa mwanaume unakuta ndio hivyo muda tena hakupi. Kama ndo mlikuwa mna ukaribu tena mna ukaribu huo. Kwa mimi naona red flag waga zinafanana, sio mwanamke wala sio mwanaume.
Kwa hizi ni tabia ambazo zinafanana upande wote.
Mtu zinafanana upande wote. Ukishaona kwamba mawasiliano yamepungua, unamshirikisha kwenye vitu vya muhimu anakupotezea, na kati mwanzo hakuwa hivyo. Mtu ambaye tena kushirikishi kwenye majambo yake unakuta tukafanya, na mwanzo hakuwa hivyo. Kwa unajua tu hapa tena nafasi yangu haipo. Kwa hiyo inabidi utulie, ujue sasa hapa mimi nafanyaje, mahusiano yashabadilika. Na kweli mahusiano yanabadilika sasa hivi.
Labda nikuulize kitu kimoja kwa wanawake.
Oh yeah. Yeah.
Ile mwanaume anakuambia kwamba leo bwana, mahusiano yangu mimi na wewe yameishia hapa. Hivi huwa ni mnajisikia maumivu gani au huwa mnajisikia nini kwenye mioyo yenu labda?
Yeah, unajua yani mwanamke ni anaumia sana. Yani ni anaumia ukuta, unajua unakuta umejitolea, umempenda. Si tunaumia zaidi sababu wewe umenifuata kuni approach wakati yani unajua kabisa huyu nataka nidate naye muda hivi. Na ukaniaminisha kwamba wewe ni wa kwangu na mimi nikatulia. Kwa sababu mwanamke ni kiumbe mstaarabu sana. Ila pia ni kiumbe mbaya duniani hamna.
Ni hatari.
Ni hatari.
Katika viumbe vyote vyenye asili ya uhatari pia mwanamke anahusishwa miongoni mwa watu wenye
Ya mwanamke yupo, yani mwanamke yupo, yani ni bora utupwe kwenye kundi la simba upate yale maumivu ya kuliwa, lakini sio kukutana na hasira au chuki ya mwanamke.
Inakuwa ni mbaya zaidi.
Hiyo ni mbaya. Kwa unakuta mtu amekuvumilia, amekaa na wewe, amekuonyeshia upendo. Umeona, kwa sababu mfano wewe Santana, wewe unatongoza. Unavyotongoza watu, umewatongoza labda wanawake 6.
Ndio.
Unaweza ukakubaliwa na mwanamke mmoja.
Sawa.
Ila mimi mwanamke ninavyotoka kutembea, unakuta unatongozwa na zaidi ya wanaume labda 30 40 kwa siku.
Kwa siku.
Ni hiari yangu hapo kuwakubali. Yaani ninaweza nikakubalia wote 30.
Hivi mwanamke ana uwezo wa kuwa na mahusiano zaidi ya mawili au matatu kwa mwanaume mmoja?
Mwanamke anaweza akawa na mahusiano zaidi ya watu 4 na ukaishi naye miaka zaidi ya 7 usijue.
Labda mnakuwa na siri gani?
Ya, unajua sio warembukeni. Ndio maana mwanaume akisalitiwa anaumiaga sana.
Sio mwanamke akisalitiwa ndo anaumia sana.
Na ndio maana Hata ikitokea mwanamke kasalitiwa na mwanaume wake yanaongeleka. Utaambiwa tu yanaongeleka. Na kweli mnarudi mnaongea mnamaliza. Ila mwanaume akisalitiwa na mke wake huyo ni malaya.
Yaani inabadilika sasa.
Ya, kwa sababu
inabadilika kwenye kuzungumzika, inaenda kwenye umalaya.
yes, kwenye umalaya, kwa sababu mwanaume wewe una yani hata dini inasema kwamba ushawekewa nafasi kwamba huwezi kuwa na mtu mmoja. Kwa sisi Waislamu tunasema wameanzia wawili, watatu mpaka wanne.
Mpaka wanne.
Ila hakuna kitabu chochote cha dini kinasema kwamba mwanamke awe na wanaume zaidi.
Na wanaume wanne.
Yani aolewe na wanaume wanne. Sababu wewe mpaka Mwenyezi Mungu anakuwekea matarajio manne, kashaiona tamaa ndani yako.
Sawa sawa.
Mwanaume anaweza akamfuata mwanamke, kuna hii yule dada ni ana muonekano mzuri, ana maumbile mazuri, ana macho mazuri.
Nikukatishe kidogo.
Yes.
Kwani wanawake hawana mioyo ya tamaa kutamani? Labda huwezi huko kwenye mahusiano yako, labda akatokea kijana mwingine, labda huwezi kumtamani.
Yeah. Hapa tuna tamaa ya mwanamke. Anatamani akiwa na akili zake timamu.
Huwa anatamani nini?
Mfano, yule kijana ni ana pesa. Nimesema yule kijana ana pesa, sina hisia zozote.
Ila umetamani pesa zake.
Ana pesa. Yeah, yani nasema matamanio, natamani nikiwa na akili zangu, sijavurugikiwa. Lakini mwanaume anatamani tayari hisia zishambeba.
Kwa wakati
Mwanamke, yule mwanamke jamani kapita, mbona rangi nzuri? Unakuta paka emotion ya mwili yake imebadilika.
Hisia za mwanamke na za mwanaume zipi zinakuwa ziko karibu zaidi kwenye kutamani?
Mwanamume. Na ndio maana mimi nikifungiwa naye Santana, kama wewe utataka tufanye mapenzi, mimi sitaki. Labda utumie nguvu ya kunibaka.
Kwa mimi nitazidi kuumia kuliko wewe.
Yeah, kwa sababu mimi sitaki. Ila mimi nikitaka, hata kama wewe hutaki, utajikuta umefanya. Huyo ndo mwanaume. Sijui umenielewa?
Hapo nimekuelewa vyema zaidi.
Ya, kwa hiyo mwanaume anaweza akakutana mwanamke akatamani, akaingia naye kwenye mahusiano, yani mwisho wa siku kashamaliza ile tendo ndo anastuka. Oh my God. Mbona nimefanya kitu fulani? Kwa ajili ya fikra, hisia zilimzidi. Lakini mwanamke unatongozwa, unakubali, una akili zako timamu. Unamwaga mume wako, baby natoka, una akili zako timamu. Unaenda guest, una akili zako timamu. Ndio maana mwanaume huwa anaumia sana, na ndio maana tunaonekana huyu ni malaya, sababu yani
Unakuwa tayari unachukua maamuzi kwa kufikiri, unaelewa na unajua nini ambacho unakifanya.
Yani usaliti wa mwanamke ni kaamua kukusaliti.
Yeye mwenyewe ndo anaamua, tofauti na sisi wanaume sasa.
Yeye mwenyewe, yeah. Ila mwanaume ametamani akajikuta na kusaliti.
Nami nashukuru sana kwenye mada yangu ya leo.
Yeah.
Na tumaini tumejifunza mengi pia kupitia wewe. Nikutakie mahaba mema. Leo nimefurahi sana. Karibu sana mtazamaji wangu kwenye kipindi changu bora na pendwa cha Mahaba Leo. Usisahau kusubscribe, usisahau kudondosha komenti yako kuhusiana na kipindi changu. Maoni yako nayapeleka wapi, niboreshe nini kwenye kipindi changu? Usiku mwema na bye bye.
Oh yeah.